Wa bi harusi, wakati msafara wa bwana harusi umesimama hapo hapo mlipo, naomba tafadhali pale mlangoni tuweke njia mabinti wote tulioko.
Jambo lao kwa nyakati hii ya leo. Kwa muda mrefu sana alikuwa akitamani lini itafika. Hatimaye Mungu amejibu majibu yake, ameyajibu maombi yake. Leo ndio ile siku ambayo alikuwa akisubiri kwa hamu.
Hapo hapo, naomba tafadhali microphone moja iende pale alipo bibi harusi, na wakati microphone inaenda pale, natamani kujua kabla ya kuendelea na ratiba yote hii kama yuko mzazi, kaka au yoyote aliyeandaliwa kwa ajili ya kutupa go ahead ya kuendelea na ratiba hizi, achukue microphone tafadhali, ujitambulishe, alafu tupe idhini ya kwamba wewe umeidhinisha tuweze kuendelea na harusi hii na kwamba unamtoa binti yako ukitaja kwa majina yake aweze kuolewa na kijana aliyoko mahali hapa.
Mlimbwende huyu wa ndugu yetu Ringo Macintosh, bibi harusi mtarajiwa. Napata ukakasi kumuita bibi harusi kwa sababu bado dakika chache rasmi awe bibi harusi. Yuko hapa. Fikiri tunavyomsikiliza ndugu yetu Masanja anaendelea kusherehesha harusi yetu hii ya leo.
Kama yuko mzazi amejiandaa kwa ajili ya zoezi hilo, tafadhali microphone ipende kwake na tumkaribishe kwa ajili ya kutupa go ahead. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Msabaha Rashidi. Mimi ni mjomba wa Bi Harusi Zakia Mustafa na nimelizia binti yetu kuolewa na Bwana Jacob William Mkweche.
Amen. Wapi makofi mengi? Hapo hapo weka njia sasa hapo, wapiga picha wekeni njia hapo. Bwana harusi anataka kurudi hapo nyuma ili sasa aweze kuja kwa pamoja na mke wake mtarajiwa wa dakika chache hizi. Tafadhali weka njia ya kutosha, weka njia ya kutosha, watu waje kwa nafasi. Naomba sasa bwana harusi uelekee pale, alafu mtakuja kwa pamoja sasa madhabahuni. Twende studio. Sasa taratibu kabisa, naomba maharusi muanze kutembea kuja madhabahuni kwa bwana.